Unaangalia AL MUBAJJAL TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Wapenzi waumini, ni furaha kukutana na ndugu zako waumini, hasa pale wanapokuwa katika hali inayopendeza, wakiwa katika sehemu inayopendeza, wakiwa katika jambo tukufu linalopendeza, na si lengine ni la kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Nyuso hizi zinazometa meta kwa maji ya udhu, twamuomba Allah tabaraka wa taala kule kujitolea kwenu na kuacha shughuli zenu zote kwa ajili ya kulisikia neno lake, ajalie katika mizani ya hasanati zenu yaumaddin. Wapenzi, muhadhara wangu ni mwingine na utangulizi wangu utakuwa mwingine. Lakini kwa nini iwe hivyo? Nitazungumza muhadhara kwa utangulizi ambao sio, kwa sababu nataka kuziamsha kidogo akili, kwa sababu wengi naona tuko talabatu ilm, wanafunzi ni wengi hapa. Kwa ajili hiyo nazungumza na watu muhimu sana, ni watu ambao twatarajia kwamba kesho hawa ndio wachukue nafasi hizi na waiendeshe da'wa hii kumlingania Allah tabarak wa taala ala basira. Sote twajua mwezi huu kinachozungumzwa sana ni aya inayosema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Aya hii bila shaka imesikika sana katika khutba, mimbari tofauti ndani ya mwezi huu, katika durusi zetu na mihadhara yetu. Sasa mimi nitaka kuwaunganisha aya hii na somo la leo. Kupatikana tukio hili tukufu la Isra na Miraj, wanavyoni wamefungamanisha matukio fulani ambayo yakawa ndiyo zawadi na faida kwa kupatikana matukio hayo. Twajua Isra na Miraj ni safari ya kimiujiza. Zote ni safari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hii ni safari ya ikram, ya kukirimiwa, ni takrima akirimiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au azawidiwa, ambapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisafiri safari nyingine ya kidini kama hii, lakini haikuwa ni safari ya kimiujiza, ilikuwa ni safari ya utendaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Muislamu ajue kwamba katika maisha yake na Allah kuna mambo mawili. Kuna kule yeye kufanya sababu za utendaji, taakhudhu bil asbab, ukafanya sababu za kimaisha ambazo zimelengana na umbile lako, na kuna Allah tabarak wa taala kwa tawakuli yako kwake akakufanyia mambo ambayo yako nje ya uwezo wako. Mfano wa riziki. Riziki ziko mbili. Kuna riziki ile ya kuitafuta bibtigha, kwa kuitafuta, famshu fi manakibiha wakulu min rizqi, tembeeni katika nyanja za ardhi hii, mujitume, mujitoe. Famshu manakibiha wakulu min rizqi, na mule riziki yake. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharu bay'. Lakini aya inafuata inasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, muitafute riziki mshaekewa katika ardhi, jukumu lenu ni kuitafuta iko wapi. Ni kama mtoto aingie nyumbani, mama, chakula changu, angalia jikoni. Sasa wewe wakitafuta chakula ambacho kishaandaliwa, lakini chakula kiko tayari, wewe ni kwenda kukitafuta kiko wapi, unapakua unakula. Hivi ndivyo Allah tabarak wa taala kaigawanya riziki hii. Lakini kuna na riziki ya karama, yarzuqu man yasha bighairi hisab, riziki ambayo haiko kwenye mpango wako, kama riziki aliyokuwa nayo aliyoipata nani? Maryam. Anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi. Maryam iwala matunda ambayo hayapo katika season ile, hakuna. Kwa hivyo ni riziki ambayo haipo, si ya kutafutwa. Allah zawadi. Nimewahi kusoma mjadala huu ulipatikana baina ya Imamu Malik na Imamu Shafi'i rahimahumullah. Imamu Malik ni mwalimu wa Imamu Shafi'i katika kuisoma hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Imamu Malik katika kuisherehesha hadithi hii kwa mwanafunzi wake kwamba lau ungekuwa mnamtegemea Allah ipasavyo, basi Allah angewaruzuku nyinyi kama anavyoruzuku ndege. Ndege anatoka hajui anapokwenda, hana ofisi ndege wala hana shamba lake, yuwatoka tu, lakini akirudi anatoka na njaa, na akirudi warudi amefanya nini? Ameshiba. Imamu Malik katika kuieleza hadithi hii akaeleza kwamba riziki Haina juhudi ya mwanadamu, riziki inatoka kwa nani? Manake ndege hana akili, hana mpango kwamba hapana, yeye watoka tu, hajui anapokwenda, lakini akienda yuapata riziki, warudi ameshiba. Imamu Shafi akamwambia, la shekhe, uko mpango lazima utafute. Huyu ndege anatoka halali pale, kwa hivyo kule kutoka ndio kwenda kufanya nini? Famshu fi manakibiha, na yeye huenda kutafuta. Kwa hivyo riziki haipatikani mpaka utafute. Imamu Malik amwambia, la, riziki ni ya Allah, unaipata kivyovyote hata bila ya kutafuta. Darsa ikaisha. Imamu Shafi arudi kwake, kakutana na mzee kabeba kiroba kizito, mtu mzima, miaka imeenda. Kama talibul ilm, alama moja ya kuwa wewe ni talibul ilm ni kuwa mwenye adabu, rajulun mutawadhi, mtu mnyenyekevu. Msomi yeyote wa elimu hii, ilmu nabawi sharif, alama ya kwanza ya usomi wake ni tawadhu. Ibn Taymiyyah rahimahullah apiga mfano wa msomi kwamba msomi wa elimu hii ni mfano wa mti. Ule mti yale mataga yake kila yakibeba matunda mengi yanafanya nini? Umepanda mgomba wa ndizi, ukianza zile ndizi zimekuja kwa wingi, utainuka juu, utafanya nini? Ina maana kila ukizidiwa na elimu hii ndio unazidi kujishusha. Ukijiona wewe usomi wako unakujenga kiburi, hiyo unatakikana uwe na alama tu suali, kwa sababu elimu hii ni elimu ya Allah, ni lazima ikujenge uchamungu, ikujenge unyenyekevu. Imamu Shafi alipomuona huyu mzee akamfuata akamwambia, acha nikusaidie baba, nyumbani ni wapi? Twende twende, acha mimi nitabeba. Walipofika nyumbani, kamwekea mzigo wake, yalla salamu alaikum. Ambia ngojea usiondoke mwanangu, man sana ilaikum ma'rufan fakafiu, umenifanyia wema na haki nikulipe. Akatoa ile tenda akamgawia Imamu Shafi, akamwambia chukua baba hii. Imamu Shafi kuipata ile tende asema, nishapata nukta nzuri ya kumweleza mwalimu wangu. Sisi tukitofautiana katika rai ugombana, au si? Madamu wewe huko kwenye rai yangu na kuwa ni adui yangu, na majina utanibandika, napinda, nafanyaje, nafanyaje, kisa hatukuwa pamoja katika rai moja. Si salafi. Imamu Malik asema, Imamu Shafi, nishapata maelezo mapya kumweleza mwalimu wangu. Akarudi tena tutu, akabisha, nani? Ni mimi mwanafunzi wako. Mbona umerudi, kuna nini? Akamwambia tulia shekhe. Akenda akaiweka tende kitandani kwake, akamwambia haya, nakuletea tende hii, pige vitu hapo. Ehe, kuna na habari gani baada ya kula hii tende? Nikusidikisha yale maneno yangu, riziki mpaka uitafute. Nimebeba kiroba cha mzee ndio akanipa nini? Tende. Nafikiri darasa langu limeeleweka. Imamu Malik akamwambia, na mimi hapa nimepata ushahidi kwamba riziki inakuja bila kuitafuta. Niko juu ya kitanda napiga piga vitu. Tuko pamoja jamani? Jamani, hizi akili haziwezi kuwa sawa, ufahamu hauwezi kuwa mmoja. Kwa nini tugombane? Kwa nini tutoane katika mistari kwa ajili sikufahamu ulivyofahamu wewe au hukufahamu nilivyofahamu mimi? Kama vidole vyetu havifanani, haziwezi kufanana akili zetu. Bala qadirina ala an nusawiya banana, kama fingerprints zimetofautiana, hata akili pia zaweza kutofautiana. Tukubaliane katika kutofautiana, tusigombane. Tuko pamoja? Sasa ninachokusudia hapa, Safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na safari mbili kubwa za kidini, lakini safari moja ya kiubinadamu ya kufanya sababu, hijratun nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipewa amri kuhama Maka, akaruhusiwa aende Madina. Utakuta kwa kuwa ni safari ya ubinadamu, alichukua kila sababu za usalama. Ilikuwa ni safari maa takhtit iliyoplaniwa. Aliplani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mnyama atampata wapi, nani atasafiri naye, nani atawazubaisha watu wasimtafute, nani ya hodari wa kuelekeza barabara mpaka kufika wendako, nani watawaletea chakula watakapokwama mahali, nani atawapa habari zinazoendelea mjini, ilikuwa nani ataficha zile alama zao. Ni safari iliyokuwa na mpango. Usiseme takbir, takufa bure. Panga, you just plan, eh? Umenielewa? Lazima mpango. Hii si dini ya hapana, dini ya wenye akili ya fala taqilun. Mumenielewa vijana? Safari hii utakuta ilikuwa na mipango ambayo leo kwa ulimwengu ulivyoendelea haujaweza kutoka nje ya mpango wa safari hii. Haujaweza kuvuka kwamba wana mipango mizuri zaidi ya mpango wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika safari yake. Lakini kukaja safari ya pili vile vile ambayo ni Isra, al-Isra wal Mi'raj. Safari hii ukiangalia si safari ya mpango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni takrima Allah tabaraka wa taala amzawidi, ampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya ibada tukufu aliyoifanya, akaonyeshwa maajabu makubwa. Laqad raa min ayati rabbihil al-kubra, akaonyeshwa mambo ya ajabu makubwa, akasafirishwa safari ya ajabu, akakutana na viumbe tofauti, mambo mengi aliyapata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ibada tukufu aliyoifanya. Na ndiyo muhadhara wangu wa leo ni ibada hiyo. Nani ataniambia ni ibada gani? Nani atajaribu wanafunzi? Ni ibada gani aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikabidi apazwe mbinguni huko? Wewe ukipewa zawadi zaidi, kama umefaulu sana, utapanda juu ya jukwaa, si ndio? Upewe zawadi. Mtume hakupandishwa kwenye jukwaa, alipandishwa mbinguni. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, akasafirishwa usiku mmoja, safari ya kutembea kwa miezi, akasafiri kwa usiku mmoja kwa sababu ya ibada tukufu aliyoifanya. Nani atajaribu? Naam, ibada ya swala? Hapana, huko ndio alikwenda kupewa swala. Katika zawadi moja aliyopewa ni nini? Swala. Naam, ad-da'watu was-sabr. Ahsant, jazakallah khairan. Ibada aliyopewa, zawadi aliyopewa ni ibada hii tukufu, ibada ya kusubiri. Subhanallah, una bahati, nimesahau hela kwenye kanzu ingine, au nayo bahati, pengine hela ingekutoa kwenye fikra, eh? Tumeelewana? Zawadi yenyewe ni neno kipande cha aya, watawasau bilhaqi watawasau. Kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ya kulingania kwa hali ngumu, akaweza kusubiri. Ile subira yake aliyosubiri haikupotea bure. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya dawa Makka mpaka ikafika hali imekuwa haiwezekani, maudhi ya kila aina, mpaka watu kwenda kumwagia uchafu, asujudu anawekewa tumbo la ngamia juu ya kichwa, mgongo wake, mabega yake, karibu kuvunja shingo, na maudhi tofauti tofauti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu mwenye akili bora zaidi, ikabidi aplani mbinu nyingine. Khutwa jamani, katika jambo limepungua katika maisha yetu sisi, sunna iliyopotezwa katika maisha yetu tuliyoisahau ni sunna ya kuplani katika mambo yetu. Hebu niulize, ni wangapi wana kijidaftari cha kuplani siku yao? Ana kiji notebook, baada ya alfajiri anaandika leo nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Ni wangapi? Na kama imekuja mambo ya plani ya wazungu, lakini jamaa, mpango ni wetu. Iangalie hii dini yetu ilivyo na mpango, ibada zake kwa time, si ni mpango huo jamaa eh? Na salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Saumu shahru Ramadhan, waweza ukasema mimi Ramadhani nina kazi kubwa shamba, mimi nitaipiga Shabani Ramadhani. Waweza? Yawezekana? Mpango ni ule ule wa mpango mambo. Alhaju ashhurun maalumat, haji ni miezi maalum, mpango. Sasa talabatu ilm, moja katika kufaulu umma ni kuwa na mipango katika mambo yao. Tuko pamoja? Lazima upange, kwa sababu usipopanga utapangiwa. Baada ya kufaulisha mambo yako utafaulisha mambo ya wengine, ya wenzako, watakupangia wao, uishi kwa khutwa yao. Ndio wanasema if you didn't plan you have planned to fail. Idha lam tukhattit faqad khattatta lilfashali. Usipopanga ushapanga kufanya nini? Kufeli. Lazima mumin awe na mipango katika maisha yake. Iangalie dawa yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wote. Nuh, angalia alivyokuwa akifanya dawa kwa mipango. Da'autuhum laylan wa nahara. Ina maana kuna watu anawapata msikitini mchana, kuna wengine mchana hawapati, anawaendea. Akusema dawa yangu mi mchana, atakaye aje sotaka. Hapana, umenielewa? Hapana. Nuhu asema mchana na usiku. Anayeweza kumpata mchana anamlingania mchana, anayempata usiku anamlingania usiku, ili lengo lake lifike. Lakini pia asrartu lahum, alantu lahum wa asrartu lahum israra, si ndio? Wengine dawa yao anawaona hao wanafaa kwenda sokoni nizungumze, lakini mwingine anamfuata polepole nyumbani kwa siri, anaenda kuongea naye kwenye ofisi yake au nyumbani kwake kwa siri. Huyo sema toba, si ndio? Dawa zetu ni aina moja tu, si ndio? Basi qulul haq, ndio haq, lakini kwa mpango. Usiseme haki bila ya mpango, haifiki. Na wenzako wengine wale wenyewe kwamba toba. Sasa wewe mwenyewe ni mfano mtu yuko baharini, Hajui kuogelea, kapewa boya lile limejaza upepo, ndio linamfanya yeye awe juu ya maji. Kisha nyinyi mwamwambia alitoboe ndio awe vipi? Naam, akishakutoboa itakuwaje? Atafanya nini? Mbona leo hamko na tazama sasa haya mambo toboa hayasaidii mipango jamani. Tazama, sote tuko pamoja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaona Maka dawa imekuwa ngumu, akaplan plan B. Nini? Mi niende Taif, wacha niende Taif. Taif kuna jamaa zangu wale kule na kidogo wana uwezo, pengine wataweza kusaidia. Akaenda Taif. Alipokwenda Taif mambo yakawa mabaya zaidi, hakupata nusra Taif, bali wale aliowafikiria kwamba jamaa zake wenye nguvu wanaosikika pale mjini watatoa support, wale ndio wakatoa wafanyikazi na watumwa waweze kumbughudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, matusi na mpaka kupigwa mawe, kufikia hadi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam miguu yake ikachanika chanika, viatu vyake vikajaa damu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuarudi na unyonge, amedhalilishwa kupita kiasi, zaidi ya vile matarajio aliyokuwa nayo na aliyofanyiwa ni kinyume kabisa. Njiani amefika mahali kuna ukuta, ametulia kwenye kivuli cha ukuta ule, Jibrili yuamjia, amwambia Allah tabarak wa taala amenituma mimi kwa walivyokufanyia watu wa Taif, ukitaka tuamrishe malaika wa majabali hawa wanaosimamia hii milima isiporomoke ikabaki ilivyo, watoe amri hii milima iwasage sage hawa wote kwa mara moja. Ingekuwa ni mtu hana plan, angeitikia maliza, si ndio? Piga ua, ndio lugha zetu, si ndio? Lakini Rasulullah yuenda kwa mpango, mpango wake hii dini iende kwa wengine, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, isibaki kwa hawa tu, generation after generation. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu lake akasema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, e Mola, wasamehe watu wangu hawa, wanaoyafanya ni kwa sababu ya ujinga, hawajui maskini. Wa inni arju an yakhruja min aslabihim man ya'buduna Allah wala yushrikuna bihi shay'a, nataraji huko mbeleni, future, katika vizazi vyao watatoka watu watakaomwabudu Allah na hawatomshirikisha na kitu chochote. Hivi ni mchezo? Wewe utoke barabarani, wavuka barabara, una bwana mmoja wa boda ataka kukugonga, umwambie vipi shekhe, mimi sijaingia barabarani, wanifuata huko ataka kunigonga, akushukie na ni zinga la mtu. Wewe mjinga wasema nini? Mbao mbili chini. Lakini hajaipanda boda boda yake, amekuja mjombako polisi, ametokezea, amemkamata huyu. Sasa niambie nimfanyeje huyu? Hata umwambie mpige mbao, utamwambia piga risasi. Piga risasi yeye mshenzi. Sasa Rasulullah, dhiki hii, tabu hii, mateso haya aliyoyapata, arudi na unyonge mpaka amshitakia Allah tabaraka wa taala, dua ya unyonge, Alafu malaika Jibrili amwambia, sasa tumekuja ku revenge. Amwambia hapana, usi revenge. Iangalie ni subra kiasi gani alokuwa nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa kwa subira hiyo, kiwango hicho ndio waletewa zawadi ya safari hii. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Nachokusudia, somo kubwa tunalipata katika mwezi huu, katika masala haya tunayoyazungumza kwenye mimbar na kwenye mihadhara na durus, somo kubwa waumini ni kwamba hakuna malipo makubwa zaidi ya amali ya subra. Tujifunze sana kusubiri, tuwe ni watu wenye kusubiri, kwa sababu subira inahitajika duniani na akhera. Hapa duniani bila ya kusubiri hatuwezi kufika popote. Jamani, hivi hawa mashehe mlionao kama hawakusubiri wangekuwa mashehe? Na ingewezekana? Bila ya kusubiri hawangefika kiwango cha kuwasomesha nyinyi, kwa sababu kuna wengi waloanza nao wakakosa tu hii vitamin subra, tumeelewana? Wakakosa madini hii ya kusubiri, leo hawapo katika nyanja hizi za elimu, au si kweli? Bali hata wewe lau wazazi wawili walioana hawakuiweka subira ndiyo chombo cha kuwasafirisha, ungeyapata malezi haya? Leo watu wanalalamika sana kwamba ndoa za siku hizi hazifanyi nini? Hazidumu. Lakini msingi wa kwanza kutodumu kwa ndoa ni kwamba subira leo imekuwa chache zaidi. Sasa kiasi ambavyo hawana subra, huyu akipanda na mwingine yuwapanda, mwisho neno linakuwa moja, to hell, to hell. Wakiambiana to hell ni kwamba wote kila mmoja motoni, si ndio? Hell ni moto, si ndio? Jahannam. Abu Darda amwambia mkewe, amwambia kipenzi, habibati, idha raaitini ghadhiba, ukiniona mimi nimekasirika, faradhini, wewe ni nibembeleze. Wa idha raaituki ghadhibatan, na mimi nikikuona wewe umepanda, radhaituk, mimi nitafanya nini? Nitakubembeleza. Mmoja akienda juu mwingine ashuke. Wa illa fala nastahib, kwa sababu tusipofanya hivyo tukavumiliana, basi hii ndoa haina safari ndefu. Sasa leo utakuta kesi za talaka ni nyingi sana, kwa sababu zimekosa ibada tukufu, ibada ya nini? Ya subra, ya kusubiri. Leo utakuta wanaoacha kusoma na drop out shule, wanaoacha masomo ni wengi sana kuliko wanaoendelea masomo, kwa sababu ya kukosekana nini? Subra. Bali kila nyanja za maisha zimekuwa ngumu kwa sababu subra imekuwa chache. Na kwa nini? Kitu gani kinamjenga mtu awe na subra? Ni jambo gani linamjenga mtu awe na subra? Nani ataniambia? Arraja, Ni kuwa na matarajio na Allah, ni kuwa na husnu dhanni billah. Unapokuwa na matarajio na Allah na kuamini kwamba anna Allaha ma'ak, Allah yuko pamoja na wewe, basi husibabaiki kwa matatizo yoyote yatakayotokea. Lakini unapokosa hilo kwamba inna Allaha ma'i, Allah yuko pamoja na mimi, ndio pale unapoweza kufikia subira yako ikawa ndogo, kwa sababu huna amali. Wanasema al-amalu billah hayatun ukhra, kule kuwa na matarajio na Allah ni maisha mapya. Umefika mahali mwisho, lakini huwezi ku give up ukasema kama wenzetu wakipata matatizo hujiuliza why me, si ndio? Utasema why me, manake anaamini kwamba hakuna mbinu nyingine ya kumsaidia. Lakini mu'min, inna ma'iya rabbi sayahdi, anapojijua kwamba mimi nina Allah, kwa hivyo inakatika ile huzuni yake na inajengeka upya tamaa yake kwamba madamu niko na Allah, basi Allah ataniongoza, ndiye atayeongoza safari yangu hii, nitafika ninapotaka. Lakini mwanadamu akikosa subra, basi ni kwamba yeye amekosa, hana matarajio, hana thika na Allah. Na anapokosa thika na Mola wake, basi ndipo pale anapoona haiwezekani na akaondoka katika jambo lake. Waumini, kama nilivyosema, subra yahitajika katika hali zote. Hii dunia huwezi kwenda nayo bila subra. Akhira huwezi kufika pazuri bila ya subra, kwa sababu wote waliofika pazuri basi walijitahidi kwa jambo la kusubiri. Huwezi kutengeneza mazuri ya akhira yako bila ya subra, kwa sababu mazuri yana gharama. Lazima taabu katika kufanya mazuri. Mmoja asema laula almashaqqatu lasada an-nasu kulluhum, aljudu yufqiru walqitalu waliqdamu qattalu. Laula almashaqqa, lau sitabu, watu wote wangekuwa wako top. Lakini kwa nini kuna mwanafunzi number 1, kuna na mwingine ni wa mwisho? Ni kwa sababu kiasi atakayeweza kupambana na usingizi wake na taimu yake na akasoma vizuri, atapata tabu kweli, lakini atakuwa wapi? Juu. Laula almashaqqatu lasada an-nasu kullum, lau si tabu watu wote wangekuwa level moja ya juu. Lakini sio hivyo, wengine wako juu, wengine chini, kwa sababu ya uvumilivu, ya subra. Aljudu yuftir, wewe wataka pepo, Allah asema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kupata wema, kuipata pepo mpaka mtoe mnavyovipenda hela. Lakini je, ukitoa mifuko itakuwa mitupu, si ndio? Itakuwa mkavu, itaisha. Sasa kutoa unapunguza huku. Kwa hivyo yataka subra. Si kitu rahisi mtu amechuma kwa shida, alafu hapa twataka milioni 2, yangu moja hii, na amechuma kwa miaka 3, alafu aitoa mara moja, sio rahisi, ishapungua ile. Kwa hivyo kutoa ukarimu unafukarisha mfuko, anakuta kwamba anaipunguza ile namba iliyokuweko. Wal iqdamu qatalu, vile vile kujiweka mbele mbele, kifo chako kiko karibu. Wenyewe Waswahili wasema muoga shujaa huenda nini? Shujaa kwao huenda nini? Kilio.
Au sio? Shujaa kwao huenda kilio, manake atajitoa mbele mbele, lakini akiwa mbele na chombo kikirushwa kinapambana naye, si ndio? Kwa hivyo shujaa kwao huenda kilio. Lakini kwa ajili ukitaka mazuri ni lazima, maana yake ni kwamba wakati wote ni lazima uumie ndio uweze kufaidika. No gain without pain, kama wanavyosema. Huwezi wewe ukaongezeka bila kuumia. Lazima uumie ndio ufike. Wataka PhD lakini wewe hutaki kusoma, utaifikia kweli? Huwezi. Lazima hela zitumike, akili itumike, time yako, uache mambo mengi, utafika kiwango cha doktora. Lakini bila kutoa time, kutoa mali, kutoa nguvu yako, huwezi kufika. Kwa hivyo dunia na akhira haziwezi kupatikana bila ya kuwa na tabia ya subira. Hili ni somo kubwa kumuona mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama mnavyosoma kwenye sira yake, alipata kila aina ya maudhi, alipambana na kila aina ya maisha, lakini msimamo wake ulibaki pale pale. Lau wadau shamsa fi yamini wal qamara fi yasari, hata wakaniekea jua kulia wakaeka mwezi kushoto, lan atruka hadha al-amr, mimi kabisa siwezi kuliacha jambo hili. Alifika pale, ikawa sasa zawadi yake apandishwe mbinguni ni kwa sababu ya subira yake. Ni somo la kila mmoja wetu kujiuliza, watujadidu nia, na uirenew nia yako kuanzia sahihi. Mimi subira yangu iko pasenti ngapi? Kama ni mwanafunzi ujiulize subira yako iko kiwango gani, kwa sababu ukitaka kufaulu kwa elimu ni lazima ulete ufanye nini? Usubiri. Mimi subira yangu katika taa ya kumtii Allah iko kiasi gani? Kwa sababu usipokuwa mtiifu ukafanya subra, kwa sababu mambo yote yenye kufikisha janna nafsi inachukia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, huffatil jannatu bil makarih, pepo imezungukwa na machukivu ya nafsi. Kila kitu kinachopeleka kwenda peponi nafsi haifanyi nini? Haipendi, haipendi. Sote twapenda pilau hapa, si ndio? Lakini tuambiane kwamba jamani, twataka tufanye sadaka, tupike hapa na tulete yatima kutoka sehemu kituo fulani, tule nao chakula. Wallahi ile pilau wengi wataichukia, madamu wameambiwa wafanye nini, hawatoi wengi, na yeye walipa hoteli. Lakini kwa hawa ilipounganishwa na pepo tu ishakuwa jamani, lakini mbona hela nyingi hizo? Maswali yataanza, nani atakusanya pesa? Jamani, huyo mwaminifu kweli? Zitakuja hoja, lile jambo litafanya nini? Litafifia, manake lina njia ya kukupeleka wapi? Peponi. Jambo lile lile likaenda upande mwingine, si wa janna, basi utakuta linakwenda smoothly, kirahisi na ulaini wote. Wapenzi waumini, la pili, nukta ya pili, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurudi nyuma? Kwa sababu Rasulullah aliitambua mitihani ndiyo malengo ya maisha yetu katika dunia hii. Tumeletwa duniani kwa kupewa mtihani. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Neno linabluwakum, hii ni ibtila. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Lazima mtihani, kwa sababu mitihani ndiyo inaokontroli mwendo wako. Wanasema kwa Nini limeundwa gari? Gari, malengo ya kuundwa gari kufanya nini? Na liweze kutembea, si ndio? Na liwe mwendo wa kasi kuliko punda, au sio? Lakini mbona imetengenezwa breki? Na breki kazi yake ni kukataza nini? Mwendo, au sio? Tuko pamoja sijui? Gari lazima litembee, lengo la gari ni kwenda kasi, lakini umeundiwa na breki, kazi yake ni kuzuia gari isitembee. Sasa sisi twaunda gari litembee, kisha twaweka kifaa lisitembee. Kwa nini? Ndio wewe umeletwa duniani hapa kuishi vizuri, saada, kuwa na furaha, lakini ukawekewa na msiba. Sasa msiba ni breki yako. Gari likikosa breki, kuna mtu atapanda? Wacha dereva mwenyewe. Mmeingia kwenye gari alafu atoke fedhuli mmoja sasa, jamani, hili gari halina breki hili. Watashuka watu wote. Hivi ndiyo hii dunia, ikikosa misiba, michekecho, sote hatupo. Haina faida hii, haipandiki hii dunia. Tuko pamoja jamani? Sasa subra ni chombo kinachopatikana kwa kuielewa dunia, kwamba hii dunia ndiyo gari yetu inayotutembeza, lakini isipokuwa na breki hii itatuangamiza. Manake tutafika kwenye milima, tafika mahali kwenye sehemu kona, sharp kona, ukielekea umelekea, mambo mengi ya hatari yatatokea gari lisipokuwa na breki. Hii dunia isipokuwa na misiba na matatizo na mapambano, basi dunia hii hatutoweza kusafiri vizuri. Tuko pamoja? Ndio mmoja katika salaf saleh asema, laula al-ibtila, lau si hii mitihani na misukosuko tunaupata, la rajana fashilin, tungerudi akhira muflisina, hatuna thawabu hata moja. Hii mitihani unaoipata ya njaa, ya kuumwa, sijui mtihani gani, kila mmoja hapa ana mtihani wake, ima ya nafsi yako au ya familia yako, si ni kweli? Sasa hii mitihani imetufanyia turudi kule akhira na zawadi ya ajiri na thawabu, kwa sababu lau si hii mitihani, labda hizi amali zetu zote tunazozifanya tungezikuta hazipo. Wewe waswali swala tano, lakini umetukana watu 5,000, hiyo swala yako imetosha hiyo siku? Kuna mtu utukana dola, si ndio? Wallahi Watanzania washenzi bwana. Sasa umsemo wa Tanzania ni washenzi, wako milioni ngapi? Na 60 na, si ndio? Ikiwa ni milioni 60, wewe swala ngapi mpaka uwalipe hawa zote? Una kitu wewe? Jamani, sijui mwanielewa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, atadruna manil muflis, mnamjua muflis ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza swali hili, maswahaba kama wanadamu wakajijibu kibinadamu, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis ni ambaye hana hela, hana asset, hana shamba, hana gari, hana nyumba, yeye yupo tu kama alivyo na kivuli chake. Masahaba walipojibu hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, almuflisu fina man yati yawma alqiyamati bisalati wa zakati wa saumihi wa haji wa yati qad shatama hadha wa daraba hadha wa qadhafa hadha wa safaka wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Muflis siye huyo mnayemfikiria hana hela. Muflis ni mtu atakuja siku ya Kiyama na ibada zake kamili, sala net, saumu net, kila ibada iko safi, lakini aje amemtusi huyu, Wakati wa kuhesabiwa ibada zake mzuri, kuna bwana ainua mkono asema, huyu alinitusi bure siku nyingine huyu. Huko hakuna kulipana isipokuwa twalipana nini? Zile hasanati zetu. Chukua thawabu zake za swala, nenda nazo. Mwingine asema, mimi pia huyu alitukana huyu jamaa, ushakuona kuna mshuko hapo, si ndio? Kuna ubwete wa thawabu. Na mwingine anasema huyu pia alinitusi, chukua huyu. Sasa hao ni watu mmoja mmoja. Wewe kwa siku umesema wallahi hawa Tanzania washenzi hao, umetukana milioni ngapi? Na milioni 60. Milioni 60 swala zako zifanye mara 5 kwa miaka 30 ni ngapi? 5 mara 30 ni ngapi? Kidogo haziwalipi hao. Au sio? Zitalipa kweli? Sasa huenda siku ya kiyama ukaenda, hizi ibada hizi hazina thawabu, zina wenyewe. Ndio Hasan al-Basri rahimahullah, siku moja amekuja mtu akajua na jambo, asemaje? Wallahi mwenzetu bwana amezidi, Ataka kumsengenya, ambaye ngojea bwana, hebu nyamaza nyamaza. Nini? Amwambia hapo ndio sipataki kabisa. Mimi kama nataka kumsengenya mtu basi nitamsengenya babangu na mamangu ili thawabu zangu azibebe, lakini sitaki thawabu zangu zibebwe na mtu. Tuko pamoja? Sasa hizi ibada huenda zikaisha, lakini Allah akakupa mtihani mdogo katika maisha, ukasubiri ule mtihani ndio ukakuingiza janna. Tuko pamoja? Manake hizi ibada zina wenyewe. Huyu umempiga, yule umemwibia, yule umefanyaje, yule umemtusi, yule umefanyaje. Jamaa wakazi changamkia khalas. Wasomi wa physics sema negative zero, Negative zero. Kwisha. Lakini ukapewa mitihani na Allah, ile mitihani ndio ikakurundikia ajiri kwa Allah tu yule ina kheri haina kheri, breki husaidia haisaidii. Sasa hii misiba kwako ni breki ya gari lako, usiichukie wala usitoe habari mbaya, usishtakie, usilaumu, usikereke. Hapana, qaddara Allahu wa ma shaa faal, ni Allah amekadiria na analotaka ndilo linalokuwa. Kwa hivyo lako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapenzi, hakuna nchi iliyoendelea kama watu wake hawakujitolea. Utakuta leo sisi kuna nchi twaziangalia kwa jicho la mbali, mashallah, nchi fulani bwana imepiga hatua kweli kweli, ile ilianza juzi, nchi fulani mashallah, Japani bwana kwa magari. Lakini kwani magari ni mahindi umea kwao? Ni mti wa mahindi? Hapana, ni wanaume wanajituma kweli kweli mpaka wakaliunda nini gari. Kwa hivyo kiasi walivyovumilia ndivyo wameweza kusonga mbele katika dunia, na akhira ni zaidi ya hivyo, kiasi utakavyojitolea. Na ndio utakuta hizi nchi zetu zenye ambazo subra ni ndogo, utakuta maendeleo yake yako chini, kwa sababu tumekosa jambo zima la subira ambao ni kheri ya dunia na akhira. Wapenzi waumini, tusali ngapi? Tunasali saa ngapi? Sala ya tamam. Jambo hili la subira, kusubiri kuna malipo. Moja katika lenye kutupa moyo wa sisi kuwa ni wavumilivu, ukisubiri uko pamoja na Allah. Inna Allaha maa as-sabirin.
Hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Jamani, kuna jambo gani kubwa zaidi kuliko wewe kuipata kuwa waishi na Allah tabaraka wa taala katika usaidizi? Maiyatullah ziko mbili. Allah katika Qur'ani anatueleza yuko na wanadamu kwa hali mbili. Kuna maiyatun amma, Allah yuko na watu wote kwa ilmu yake, kwa maana anawajua wanachokifanya, yanawafika. Ma tasqutu min waraka, hata jani likianguka liko kwenye ilmu ya nani? Allah. Kwa hivyo kuwepo Allah na watu huku ni kwa watu wote, salihun wa talih, barrun wa fajir, mu'minun wa kafir, kwamba Allah muhitun biilmihi, amewazunguka watu wote kwa elimu yake, anawajua. Lakini kuna na maiyatul khassa. Maiyatul khassa ni Allah kwamba yuko na watu kwa njia ya kuwasaidia, binasratihim, kwa ajili ya kuwanusuru, wa taayidihim, kwa ajili ya kuwapa support, wa taufik, na kuwafikia katika kheri. Hili Allah yuko na watu maalum, na moja katika watu ambao wako na Allah kwa kuupata msaada wa Allah, inna Allaha maa as-sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Na hivi ukiambiwa wewe unaupata msaada wa Allah, kuna dharura ya kupata msaada gani zaidi ya msaada wa nani? Wa Allah. Wewe ukiwa na Allah umekosa nini? Wewe ukimpata Allah umepoteza nini? Lakini kinyume chake, wewe ukimkosa Allah umepata nini? Kwa hivyo moja katika faida za sisi kusubiri ni kwamba tutakaposubiri tutakuwa pamoja na Allah tabaraka wa taala, kwa maana Allah atakuwa ndiye walii wetu, ndiye mnusuru wetu, ndiye wakati wote anatulinda na kutuhifadhi. Allah tabaraka wa taala asema, wala in sabartum fahuwa khairun lisabirin. Lakini pia kheri zote mwanadamu atazipata akiwa na tabia ya kusubiri. Kiasi utakavyokuwa na subra ndivyo utakavyozipata kheri. Ndio Waswahili katika maneno yao akasema, subira huvuta huvuta kheri, si ndio? Nyinyi si Waswahili hapo? Naona mmeichukia hiyo jumla. Faida ya tatu ni kwamba kila amali ina kiwango cha malipo. Allah alivyo kwa mpango wake ni kwamba ukiswali utapata thawabu hizi, ukifanya hili utapata thawabu hizi, ukitoa utapata alhasanatu biashri amthaliha ila 700 dhaif, kuanzia 10 mpaka 700. Lakini kuna amali tatu hizi hazina kiwango. Yeye Allah ndiye anajua atalipa vipi. Hakuna kiwango fulani kwamba ukifanya amali hii utalipwa hivi. Moja, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amali ya kusubiri, ukavumilia, ukapatwa na jambo ukaweza kuvumilia. Mfano, subra katika hasira, mtu akakuudhi, kwambia neno baya, lakini ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa shekh, yameisha, maasalam. Lakini wachemka kule kuweza kuvumilia mpaka ukatoa neno lile la kuwa amani, basi wewe malipo yake hayahesabiki. Ndio wasema siku moja katika watu waliopata mitihani mikubwa, mmoja ni Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad siku moja, tunajua katika mapambano aliyoyapata Ni kwa kiongozi wa wakati wake alosema kwamba Qur'an laysa bikalamillah, si maneno ya Allah, bali kalam Qur'ani ni makhluq, ni kiumbe kimeumbwa. Imamu Ahmad akasimama na msimamo wa haki kwamba Qur'ani ni kalamu Allah kama ilivyokuja kwenye aya nyingi ndani ya Qur'an. Akamwekea adhabu kali. Kuna watu maalum wanampiga mijeledi kule jela mpaka anazimia. Imamu Ahmad kwa msimamo huo alipotoka jela amezeeka, magonjwa. Mmoja katika askari waliokuwa wakimtesa sana Imamu Ahmad akapata habari kwamba Imamu Ahmad mgonjwa, hawezi kuondoka kitandani. Akaja mbio kabisha, mwanawe Abdullah akatoka. Wasemaje? Asema nataka kumuona mzazi wako, baba mgonjwa. Asema basi kama simuoni niombee, mimi ni mmoja katika wale askari walokuwa wakimwadhibu kule, tukimtandika mabakora mpaka akizimia. Naogopa asije akaondoka ulimwenguni bado hajanisamehe. Naomba msamaha wake kwa dhulma niliyokufanyia. Ingekuwaje ni wewe? Kijana yule maneno mazito, akarudi kwa babake. Baba amuuliza, kuna nini? Mbona umebadilika? Amwambia, huyu eti katika wale askari waliokuwa wakikuadhibu, asema amekuja kuomba msamaha, umsamehe kabla hujaondoka ulimwenguni aupate. Akasema, afautu anhu fi dunya wal akhirah, mimi nishamsamehe duniani na akhira. Akamwambia, baba, kirahisi hivyo mtu aliyekutesa kiasi hiko? Asema ni katika jambo lilokuwa nikilitafuta ni hili, kupata malipo yasokuwa na nini na hisabu. Innama Allah tabarak wa taala asema katika Qur'ani, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, mwenye kusamehe na akaondosha ile chuki ya ubaya aliyofanyiwa, malipo yake ni kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo malipo hayo makubwa nilikuwa natafuta hiyo sehemu hiyo ndio sijaipata. Nimefunga, nimesubiri mboko, lakini ilikuwa bado hili la kusamehe lishanijia, mimi nimefanya nini? Nimemsamehe. Kwa hivyo la pili baada ya subira ni pale umedhulumiwa, umekosewa, lakini ukafanya nini? Ukasamehe. La tatu ni ibada tukufu ya saumu. Illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi. Allah asema ibada zote zinalipwa alhasanatu biashri amthali, isipokuwa saumu ni yangu na mimi ndiye mwenye kufanya nini? Mwenye kuilipa. Hizi ibada tatu zisikuponyoke ndugu yangu Muislamu. Ibada ya kufunga, kupenda kufunga saumu. Lakini ibada ya pili ni ibada ya kusubiri kwa hali zote zinazokufika. Ibada ya tatu ni ibada ya kusamehe. Qur'ani yametwambia ibada hizi malipo yake ni kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia faida nyingine ya saumu ni kwamba saumu ni ya kusubiri. Asabru bisharatun min Allah, ni bishara inayotoka, ni habari njema. Unapopata tatizo, msiba, mtihani wowote, basi jua kuna habari njema zinazotoka kwa Mola wako, kwa sababu Allah sema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Utapata salawat, utapata rahma, utapata hidayah. Mambo matatu kwa kupata tatizo moja kwenye dunia. Lakini pia katika kusubiri kuna neema ya kupendwa na Allah tabarak wa taala. Inna Allaha yuhibbu as-sabirin, Allah anawapenda wenye kufanya nini? Kusubiri. Kiasi tutakavyokuwa ni wavumilivu katika maisha, ndiyo tutakuwa wapenzi wa Allah tabarak wa taala.
Lengo nimekusudia somo la Isra na Mi'raj kwamba ni zawadi ya subira ya nani? Ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisiwe ni kisa tu, kila mwaka tunakikariri kukisikia na kukiongea, lakini kitupe faida kwamba nafasi hii kubwa alopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenda kuwa imamu wa mitume wote ni kwa sababu Mtume aliishi na jambo hili la kuwa na subra katika maisha yake. Allahumma ja'alna minas sabirin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Unaangalia AL MUBAJJAL TV Tanzania, chemchemu ya elimu.